Si umeelewa eh? Tumewapa fedha milioni ngapi? 700. Expectation kwamba leo ni maajabu kweli nchi hii ukisikia kwamba kuna watu wamepeleka milioni 700 alafu mnasema mradi haujaisha na mnataka milioni ngapi? 200. Si umeelewa eh? Yaani tumewaletea milioni 700, kwa hiyo majengo haya hayaishi mpaka mpate milioni 200. Hivi mtu atawauliza, hivi hao watu walikuwa na mawazo kweli wanafikiria au ilikuwaje? Kwa nini wameplani kufail from day zero? Shida yangu kubwa mimi I'm not engineer. Sawa? Lakini jengo lile pale sio engineer mimi. Jengo lile pale ukiliangalia lile darasa, tofali mnatumia matofali ya nchi ngapi? Tofali la nchi 6. Huna sababu ya kulilaza. Tofali la nchi 6 ukijenga katika jengo ambalo jengo lili halina jengo lingine juu la kufaje la kubeba, useme kwamba kuna uzito mkubwa unakuja kubebwa, alafu tofali la nchi 6 stili unalaza. Mimi sio engineer, hapo nina mashaka. Tofali zenye ubora lakini mmelaza. Kwa hiyo manake nini? Manake nini? Mliplani kufeli kabla hamjamaliza majengo. Wenzenu wengine huko wanalia hawana pesa, nyinyi mmepelekwa milioni 700. Alafu tuongezee milioni 200. Hakuna utaratibu huo. Kwa hiyo hapa naomba niwaambie hapa mmechemsha. Kwa hiyo niseme kwamba TAMISEMI hakuna fedha za kuongeza hapa. Hiyo point namba 1. Namba 2, hapa mmeniboa. Japo ninafanya kazi katika maeneo mengine vizuri, lakini hapa mmefaje? Mmeniboa. Naomba niwaambie ukweli. Mimi leo nimekuja hapa, Mheshimiwa Rais hapa. Nilikuja hapa ni yangu nini? Tena nitamani nilikuwa najua hapa nitakutetea watoto sisi nini wananipigia makofi nilivyokuwa najua mimi. Kwa sababu fedha zilizokuja hapa ni sawa fedha zilizoenda pale Morogoro. Shule ya Morogoro ambayo fedha yake leo imeisha, mkurugenzi anafahamu, shule imeisha nzuri, wameniomba nende nikafungue. Shule nzuri na rangi na kila kitu na tiles imeisha. A unit price per classroom ndio hiyo hiyo. Imeisha nzuri, bora ya mfano mpaka tiles. Sasa nyinyi mnakuja hapa mnaniambia bado mnataka milioni 200. Yaani sijawaelewa. Hapo wataalamu mmetuingiza chaka. Kwa hiyo mimi hapa sijalizika. Hapa hamjanifurahisha hata kidogo. Na mimi sikutarajia hapa, nimejua zingine kazi nyingine nini, ningekuta nzuri kazi imeisha. Sasa manake mtaenda kujipa hasara ya milioni 200 na mkaitafute kokote kwa ajili kuingiza hapa. Na ilikuwa ina sababu hiyo. Kwa hiyo umenielewa? Yaani sio mimi sio engineer, lakini hizo ndo calculation ninazokupa. Tofali la nchi 6 lililokamilika, afu juu kule hakuna mzigo wote wa kubeba, na chini kama umeweka foundation yako vizuri. Na nimeona hapa mwanzo mlipokuja foundation yenu mlikuwa mmeweka vizuri sana. Ndio nilikuwa na hoja hata hizo ramani nyinyi mnatengeneza wataalamu, lazima kuna vitu vingine tuvihoji. Sisi wengine sio wataalamu hilo. Tunataka kweli kitu kiwe imara nini na kila kitu. Hizo ndazungumza tofali la nchi 6. Mimi sizungumzi tofali ya nchi 5. Tofali ya ngapi? Nchi 6. Najiridhisha katika baadhi ya maeneo. Sio, umeelewa? Sasa manake bila kuongeza milioni 200 hapa, hii shule itakuwa haikamiliki, wakati shule za wenzenu zote zinafanya zinakamilika. Mtaulizwa maswali, nyie Dodoma ni kina nani mko special hivyo? Sio, umeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo hiyo ndio shida yangu. Sasa mimi hapa sizungumzi lolote. Ninachotaka shule ifanyeje? Ikamilike. Naomba mniambie lini shule itakamilika?
Mheshimiwa Waziri, nadhani mpaka tulipofikia hapa, tukuahidi ndani ya wiki 3 zijazo tutakuwa tumekamilisha shule hii.
Kuna wiki 3 mmechelewa sana. Wenzenu wameshamaliza. Naomba niwaambie mpaka kule vijijini kabisa shule nzuri. Naomba niwaambie, yani nawaambia kwa kimya kimya watu wasisikie. Yaani nasema nini? Kimya kimya, watu wengine wasisikie. Nyinyi mko makao makuu hapa, lakini najua kamera zinasikia. Wenzenu wamemaliza shule nzuri na tiles kila kitu. Ninyi nitaulizwa nyinyi kina nani? Si umeelewa mkurugenzi? Wenzenu wamemaliza na shule nzuri, madarasa mazuri, kila siku wewe gypsum ukaenda mpaka unaona raha. Wiki 3 hapa. Leo tarehe ngapi? Tarehe 4. Tarehe 4. Ndugu zangu naomba niwaambie, by tarehe 30 nataka hii shule ikamilike.
Asante Mheshimiwa.
Kwa sababu kwanza mfaje mmesha by tarehe 30 shule nini imekamilika. Huku sasa imekamilika vipi? Mimi hiyo sasa sijajua. Sawa? Lakini ninachotaka by tarehe 30 shule nini ikamilike. Mkurugenzi na timu yako wewe atakushauri, utaongea na mwenyekiti, meya, mstahiki meya, mfanye nini shule faje ikamilike by tarehe 30. Sawa jamani? Basi mimi la kwangu ndio hilo tu.